Kumekuwa na figisu nyingi sana kumuhusisha Faisal Salum Fei Toto, mchezaji ambaye asili yake ni Mzanzibari lakini ni Mtanzania. So kumekuwa na tetesi nyingi sana ambazo zinasema kwamba Faisal huenda akasaini Simba pale, na donge nono sana walitangaza Simba, lakini Azam mwenyewe msemaji wao Zakazakaza alisema kwamba ili sisi tumuuze Faisal kwenda Simba, ina maana lazima tuwalipe bilioni 1 Yanga, tuwalipe bilioni 1. Na maana kuna terms ya contract ambayo wamepewa na Yanga kwamba ataenda Azam, lakini ili wamuuze kwenye timu yoyote ya ndani lazima Yanga walipe bilioni 1. Sasa kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba huenda kama Mo akatoa hiyo hela na mambo mengi yakatokea, lakini rasmi bwana Azam wamembakisha Faisal, na nikajaribu nyape nyapie moja kati ya mikataba yake ambayo amepewa ni minono sana kwa kweli. Jamaa ameamua kubaki kupiga hela Azam. Sasa jamaa bwana, unaambiwa kwamba ameongeza mkataba wa kubaki Azam wa mwaka mmoja, na unajua alikuwa amebakisha mwaka mmoja. So ilikuwa inasemekana kwamba endapo Azam watamkazia Faisal kutoka mwakani mwezi wa nani Juli ndio mkataba wake utaisha, so ataondoka free. Lakini jamaa ameongeza mwaka mmoja, hatabaki mpaka mwakani tu, atabaki mpaka 2027. Lakini pia Faisal bwana kwa sasa ndo atakuwa mchezaji ambaye analipwa hela nyingi kuliko mchezaji yoyote, kwa sababu mshahara wake yeye atakuwa analipwa milioni 50 kwa mwezi, na hii ni baada ya makato. Lakini bwana Azam amempa Fei binafsi ya kusaini mkataba mpya, yani signing fee ni milioni 800. Hiyo milioni 800 ambayo tunaizungumzia hapa ndo amepewa yeye kama vile signing fee. Lakini pia atapewa ubalozi wa Azam Pesa ambao kwa mwaka atalipwa shilingi milioni 200. Lakini pia wameactivate buyout clause yake kutoka dola 500,000 na sasa itakuwa ni dola 800,000, kwamba mtu yoyote ambaye atataka nani huduma yake itakuwa ni dola 800,000, sasa kama na bilioni 2 point something hivi. So huo ndo utakuwa mshahara wake, na hiyo ndo utakuwa mkataba wa Faisal pale Azam. Say so mchezo milioni 50 baada ya makato, yani zile vurugu zote sijui bima nini kodi, itakuwa ni milioni 50 net. Lakini pia inasemekana kwamba hata watu wake wa karibu pia wamepewa kazi pale Azam. Yani unajua Azam ana biashara nyingi, so baadhi ya watu wake wa karibu pia wamepewa kazi, lakini pia wamepewa nyumba ya kuishi Faisal. So ofa ni nyingi ambazo Azam wamempatia na wamempatia Faisal. Lakini nikukumbushe tu bwana, kocha wake mpya huyu Florent Ibenge alipendekeza kwamba Azam wafanye chochote linalowezekana kuhakikisha kwamba Faisal anabaki Azam. So hili nalo limefanikiwa. Ndugu zangu wa Simba niseme poleni sana, kwa sababu mna option nyingine. Kuna wachezaji ambao wanaendelea kutamba kwenye Chan hapa. Kuna yule dogo wa Uganda, lakini pia kuna yule jamaa wa Angola anafanya vizuri ambaye anacheza kwenye timu ambayo inaenda kucheza na Yanga hivi karibuni. So huenda wakafanya jambo. Lakini kwa Faisal mimi nimtakie maisha mema, kuhakikisha kwamba anaendelea kuperform vizuri, lakini pia anaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Kwa upande wa viungo bora sana kuwahi kutokea kwa upande wa Tanzania, basi huwezi kuacha kumtaja Faisal Salum. Mimi naitwa Tony. Nini maoni yako juu ya huu mkataba ambao amepewa Faisal? Je, unadhani ni sehemu sahihi kwake au sio sehemu sahihi? Je, hii pesa unayoiona Simba wangeweza kumlipa ndio maana huenda amebaki Azam? Nini maoni yako? Drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow pia kupitia mitandao ya kijamii tunatumia Line Plus TV. Mimi naitwa Tony sana zaidi. Bye bye.